Mwingine wa mtoto wa miaka 5 ambaye ameingiliwa 2019 na bodaboda anayempeleka shule. Yule mtoto mpaka dakika hii ninavyoongea na yuko darasa la pili, haja kubwa inatoka peke yake. Hizi na sisi hatunaga usiri sana, mtanisamehe.
Lakini pia wanafunzi wa KG3 wanafikia miaka 2 kuhitimu kutoka. Kwanza kama mkuu wa kituo unazungumza vipi katika hili?
Asante.
Tuanze hapa.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufikisha leo miaka 7 tangu kuzaliwa kwa Goodwill and Humanity Foundation. Taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation imeanzishwa mwaka 2016 mnamo tarehe 24 mwezi wa 3.
Au mnanunua wote hapa? Jamani.
Vile vile tunatumia fursa hii kwa kuwashukuru wadau wote ambao wameweza kushirikiana na sisi katika kuweza kuwasaidia wajane, wazee, wagonjwa, walemavu na watoto wanaishi katika mazingira magumu ama watoto yatima.
Asante sana. Haya, kata kata kata. Haya, sasa wazazi wengine, kwa kumalizia kabisa, baada ya zoezi hili kilichobaki
Unazungumziaje mwamko wa wazazi kuja kuleta hamasa ndani ya kituo?
Kwanza hapa kama nilivyokuambia kwamba taasisi ya Goodwill imeasisiwa kwa lengo la kuwasaidia wajane, wazee, wagonjwa, walemavu na wale wenye mazingira magumu.
tutawagawia kile ambacho kimepatikana, na baada ya hapo tutawaruhusu.
Lakini hapa tuna huduma mbili ambazo tunatoa ndani ya kituo.
Kuna zoezi kubwa jingine limesahau, mwalimu amenikumbusha hapa, kupiga picha.
Moja wapo ni daycare center, children home na safe house, huduma tatu.
Kupiga picha, tunapiga picha ya pamoja, alafu picha kwa kila mtoto na walimu wake, namna hiyo.
Kwa hiyo kwa upande wa children home ambao watu wenye mazingira magumu na mayatima, ni sisi tunashirikiana na serikali na sisi pamoja kutumia ma field workers wa taasisi kuweza kuwapata watoto na kuweza kuwapa huduma.
Sasa
Ama daycare center bado mwitikio sio mzuri sana, kwa sababu labda kutokana na area tuliyokuwa nayo bado inahitaji hamasa na elimu zaidi ili uweze kuelewa malengo ya taasisi na malengo ya serikali.
haya, baada ya zoezi hilo sasa niwaombe tena ndugu wazazi, kwa mara nyingine tena nachukua